Right now, let us go and hear about the prophetic of this year.
Kwa hiyo sasa hivi twende tukasikie neno la kinabii la mwaka huu.
Clap hands to Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
Are you ready to hear it?
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear it?
Uko tayari kusikia?
2020, it is going to be the year.
2020 ni unakwenda kuwa mwaka.
Hallelujah. It's going to be the year of fulfillment.
Unakwenda kuwa mwaka wa kujazwa.
Somebody say, I receive it.
Napokea.
Say, thank you, Jesus.
Tukasema asante Yesu.
This is my year of fulfillment.
Huu ni mwaka wangu wa kujazwa.
As your word has gone forth, it will not return before it has fulfilled what it has been intended to.
Wakati neno lako limekwenda mbele, halitarudi kabla halijajazwa kile kilichotakiwa kufanyika.
And may this word today be fulfilled in my life, be fulfilled in my ear, be fulfilled in my career, be fulfilled in my finances, be fulfilled in my marriage, be fulfilled in my health.
Na naomba hili neno leo lijazwe kwenye maisha yangu, lijazwe kwenye mwaka wangu, lijazwe kwenye kazi yangu, lijazwe kwenye pesa zangu, lijazwe kwenye ndoa yangu, lijazwe kwenye jazwe.
Let it be fulfilled.
Nasema lijazwe, lijazwe.
Let it be fulfilled. 20,
2020
the Lord spoke to me
Bwana amesema nami
almost 3 months ago.
miezi mitatu iliyopita,
And some of my leaders, they were trying to get me to say it before time.
na viongozi wangu wachache wakawa wananifanya niseme kabla ya muda,
But I couldn't say it because I knew God will provide us with a time like this.
lakini sikuweza kusema kwa sababu nilijua Mungu ataturuhusu na muda kama huu.
So it is going to be the year of fulfillment.
Kwa hiyo unakwenda kuwa mwaka wa kujazwa.
The word fulfillment, according to the Oxford Dictionary,
Neno kujazwa kupitia dictionary ya Oxford
it is to achieve something you desire,
ni kufanikisha kitu unachokitamani,
something which has been predicted
kitu ambacho kimekuwa kikitabiriwa au kimeahidiwa kwenye maisha yako.
or promised in your life. So I don't know why the Lord gave this year the name fulfillment.
Kwa sijui ni kitu gani kwa nini Mungu ametoa neno hili?
Because last year, the Lord says it was the year of restoration.
Kwa sababu mwaka uliopita Mungu alisema ni mwaka wa urejesho, na kweli kwa sababu ya muda
And indeed, because of time, we were not able to see some of the testimonies of restoration.
hatukuweza kuona shuhuda za urejesho,
But I hope you would have seen the testimonies of restoration.
lakini nilitamani ungeona zile shuhuda za urejesho, mngeelewa umuhimu wa huu muda.
You could have understood the importance of this moment. But don't worry, we are going to take this testimonies video to our YouTube channel.
Lakini usijali, tutaenda kupeleka hizi shuhuda kwenye YouTube channel yetu.
So in your own time, you'll be able to look at them
Kwa hiyo utakuwa na muda wa kuangalia na utajua jinsi gani utamleta Mungu kwenye maisha yako.
and know how you can bring God to your ear. Last year, time like this,
Muda kama huu mwaka jana nilikaa mbele ya watu kama nyinyi na nikasema Mungu anakwenda kukurejesha,
I sat before people like you and I told them God is going to restore you. Some people did not have jobs by that time.
lakini watu hawakuwa na furaha kwa muda ule.
Some people did not have anything going on in their life.
Watu wengine hawakuwa na kitu chochote kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yao, lakini zaidi ya lile neno la kinabii walilokuwa nalo walilisikia, walilichukua mioyoni mwao, wakalikumbatia kwenye mioyo yao, na wakajua kwamba huu sio mwanamke anaongea nami, kuna roho ya Mungu nyuma ya huyu mwanamke ambaye inasema na maisha yangu.
But that word of prophetic, which is restoration, they took it to heart. They embraced it to their spirits. And they knew that this is not a woman speaking to me. There is a spirit of God behind this woman that is saying to my life. And immediately when they went out with that word, they begin to walk by faith.
Na ule muda waliondoka mahali hapa, walianza kutembea na urejesho, na kabla hawajajua kazi waliokuwa hawana ikaanza kurejeshwa.
Before they know, the job they did not have, God began to restore it. The relationship that was broken, God began to bring peace.
Mahusiano ambayo yalikuwa yamevurugika, Mungu akaanza kuleta amani.
The people that were not good for them, they begin to run by themselves.
Watu ambao walikuwa sio wazuri kwao wakaanza kuwakimbilia.
Why?
Kwa nini?
Because the word of God is power.
Kwa sababu neno la Mungu ni nguvu.
The prophecy of word is power.
Unabii wa Mungu ni nguvu.
He does not speak unless he wants to fulfill it.
Hauliongeleki mpaka linataka kufanyika.
He does not go and declare anything unless he wants to fulfill it in your life.
Hawezi kwenda na kutangaza chochote mpaka anataka kulijaza kwenye maisha ya watu.
So I know this year of fulfillment, something God is going to achieve in your life.
Kwa hiyo najua huu mwaka wa ujazo, Mungu anakwenda
Something you've desired.
kitu ambacho nakitamani,
Something you've always been promised about.
kitu ambacho umekuwa ukiahidiwa zaidi, kitu ambacho umekuwa ukimsubiria nacho Mungu kwa muda mrefu.
Something that you've always been waiting on God. God is saying, I will fulfill you.
Mungu anasema nitakurejesha, sio tu kwa muonekano wako nje, lakini hata kwa muonekano wako wa roho.
Not just on your physical aspect, but also on your spiritual aspect. Because some of the things that are manifesting on your physical aspect, they are as a result of Lack of fulfillment
Sababu vitu vingi vinavyotokea kwenye ulimwengu wako wa kiroho Vina matokeo ya nje kutoka ndani.
from the inside. If you find a young man sleeping around, it's because they lack fulfillment in the inside.
Ukimwona mtu mdogo akilala nje kila muda, ni kwa sababu
David said, how can a young man keep his life pure?
Daudi alisema, mtu mdogo anawezaje kuishi maisha yake akiwa mkamilifu?
David was a young man.
Daudi alikuwa ni mtu kijana mdogo,
He understood what it feels to be young.
alielewa inakuwaje kuwa mdogo, alielewaje kuendelea kupigania.
He understood what it feels to be tempted. And he said on that verse, how can a young man keep his ways pure
Na akasema kwenye ile mstari, mtu anawezaje kuweka njia zake sawa mpaka
unless he follows the commandments of God?
akifuata zile hatua za Mungu?
Outside of commandments of God,
Nje ya amri 10 za Mungu hakuna ukamilifu, hakuna utakatifu, hakuna uponyaji, hakuna ufunguliwaji, hakuna ujazo pia.
there is no purity. There is no holiness. There is no healing. There is no deliverance. There is also no fulfillment. So if you're asking yourself, how can I be fulfilled?
Kwa hiyo kama unajiuliza wewe mwenyewe, nawezaje kujazwa, nakupa ushauri ule ule ambao Daudi aliutoa katika Zaburi ya kukuweka, kuangalia, kutafakari, kutembea
Then I'm giving you the same advice that King David gave in Psalms. By keeping, observing, meditating, walking the commandments of the living God.
katika amri za Mungu.
God's commandment to us, they are not punishments, but they are loving language to us.
Amri kuu za Mungu ni nini? Sio adhabu, lakini upendo, njia ya upendo kwetu.
Somebody tell your neighbor, God's commandments.
Mtu aseme na jirani yako, Mungu, hatua za Mungu, amri za Mungu,
God's commandments. Somebody say to your neighbor, God's commandments.
amri za Mungu sio adhabu kwetu,
They are not punishment to us, but they are love language to us.
lakini ni lugha ya upendo kwetu.
Just like a parent, when you love your child so much, you tell your child, don't touch electricity.
Kama mzazi unavyompenda mtoto wako zaidi, utamwambia mtoto wako usishike umeme, usiingie na kushika maji, usitumie ule mlango, usifike muda Mungu, usije nyumbani muda huu.
Don't go in deep waters. Don't use that door. Don't come home this time. It's not that you want to punish your child, but you love your child so much that you don't want him to perish of something stupid as electricity.
Sio kama unataka kumpa mtoto wako adhabu, lakini unampenda mtoto wako zaidi, hautaki apotee kwa kitu cha kipumbavu kama umeme.
Meaning you're seeing him in the light.
Unamuona kwenye mwanga, unamuona zaidi ya muhimu kuliko ule umeme.
You're seeing him more important than that electricity. You're seeing him important than him coming home late.
Unamuona yeye zaidi ya yeye kuja nyumbani amechelewa.
You're seeing him important than having to suffer for something that you know you can tell him beforehand
Unamuona yeye muhimu zaidi ya yeye kupata shida kwa kitu ambacho unajua utamwambia kabla hajafanya na kumzuia.
and prevent him. The same thing to God our Father.
Kitu hicho hicho kwa baba yetu.
When he gave our commandments, he tells us, I love you so much that I don't want you to suffer for something that I know already, for something that I can teach you already, for something that I can help you already, for something that I can tell you, hey, come back this way, move this side, sit this side.
Alitupa, alivyotupa amri zake, alituambia nakupenda sana, sitaki upate shida kwa kitu ambacho nakijua tayari, kwa kitu ambacho naweza kukufundisha tayari, kwa kitu ambacho naweza kukusaidia tayari, kwa kitu ambacho naweza kukwambia, hey, pita njia hii, sogea njia hii, kaa njia hii, na ukinisikia kwa sauti yangu na ukiniacha kwa mafundisho yangu, itakuwa kufunguliwa kwa sababu ya chakula chako.
And he said, if you listen to my voice and if you follow my teachings, healing shall be your food, deliverance shall be your food. He says the moon will not strike you by day.
Inasema mwezi hautakupa shida kwa usiku, jua halitakukupiga kwa mchana, wala mwezi kwa usiku.
The sun will not strike you by day, nor the moon will strike you by night. He says you shall live in the houses that you have not built.
Anasema utaishi kwenye nyumba ambazo hujajenga, utakula vitu ambavyo haujapanda.
You shall eat of the vineyards that you have not planted. Why?
Kwa nini?
Because you're following the love language of God.
Kwa sababu ni wa kwangu. Upendo, lugha ya upendo kutoka kwa baba yetu.
Somebody say, tell your neighbor, love language of God.
Mungu amwambie, mtu amwambie jirani yako lugha ya upendo, sio adhabu, ni lugha ya upendo.
It is not punishment. It is love language. When God tells you, tell your neighbor, I want you to preach your neighbor.
Mwambie jirani, nataka umwambie ukimwambia jirani yako.
Help me today because they will remember this. When God tells you, neighbor,
Mungu akikwambia jirani,
don't worship other God but me.
usiabudu miungu mingine zaidi yangu,
He knows there is no other God who can make you like the ladies.
anajua hakuna miungu mingine kio.
Mwambie neighbor, when God tells you, you shall not steal,
Mungu akikwambia usiibe,
he knows steal will get you killed, and it is stupidity to die of stealing.
na anajua kukuiba kutakuleta ufanye uwe uuliwe na utakufa kwa ajili ya kitu cha kijipumbavu.
Mwambie, tell your neighbor, neighbor, if God tells you do not commit fornication or adultery,
Mwambie jirani, jirani, Mungu akikwambia usishike, usifanye uzinzi, anajua hakuna ujazo kwenye uzinzi.
he knows there is no satisfaction in adultery and fornication. If you know there is no satisfaction, let me ask you a question.
Na kama unajua hakuna ujazo kwenye uzinzi, muulize jirani, umekuwa ukizini mwaka mzima, umekuwa Kwa sababu Mungu anajua dhambi haina ujazo, tabia za mazoea hazina ujazo, wivu hauna ujazo, chuki haina ujazo.
Ask your neighbor, you have been fornicating all year. Where have you been now? Because the God knows sin has no satisfaction. Addiction has no satisfaction. Jealousness has no satisfaction. Hatred has no satisfaction. All these things, whatever you do, they have no satisfaction.
Hivi vitu vyote unavyofanya havina ujazo,
And what will not give you satisfaction this year, neither will it give you fulfillment this year.
na kitu ambacho hakitakupa ujazo mwaka huu na hakitakupa ujazo kamili mwaka huu.